اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد, baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama al-yawmu, ama siku ya leo tunaendeleza, tulikuwa kimya kidogo, twawaomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa muda mrefu kutokana na jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio kesha kadiria, wama qadarullaha haqa qadrihi, yani lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria ni haki yake Mwenyezi Mungu kulikadiria hilo jambo, lilikopo halina ujanja. Lakini walillahi alhamdu wal minna, wapenzi watukufu, tumerudi tena, tupo hewani kama kawaida. Wale vipenzi vyetu mkituma message, Maalim Shabani uko kimya, tukuoni, tumerudi tena, twawaomba radhi kwa pale kutokuwa hewani, lakini ni mambo ambayo yaliko nje ya uwezo wetu. Alhamdulillah, wapenzi watukufu, tupo katika mwendelezo wetu wa vitimbi vya majini. Tulichambua tukasema jini ni kiumbe gani, tukapata kwamba jini ni malaika au jini ni kiumbe wa sampuli gani. Tukaeleza na tukapata kwamba jini shetani ni kiumbe gani, tukapata kabisa kwamba shetani ni kiumbe anayetokana na jini. Tukaja kupata tukaja sehemu ya pili, tukaeleza tukachambua vizuri. Tukaja sehemu ya tatu, sehemu ya mwisho katika mfululizo wa vipindi vyetu tukaishilia sehemu ya nne, tukasema mashetani au majini hawa wanaishi wapi? Tukaelekeza na tukatoa ufafanuzi kuwa wanaishi mapangoni, wanaishi kwenye miti mirefu, wanaishi kwenye mibuyu, wanaishi kwenye majabali, wanaishi kwenye majumba gofu, wanaishi kwenye nyumba ambazo hadhukuriwi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaishi katika nyumba ambazo hazijaisha, naam, na sehemu kadha wa kadha. Hizi ni baadhi tu ya sehemu, lakini ni sehemu nyingi baharini huko. Alhamdulillah, tukaelewa kiasi, tukafafanua kwa kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha kufafanua. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, leo tutakuja kueleza majina ya majini hawa. Hawa majini wanaitwa majini, yani majina yao ni ya kina nani? Na tuligusia kwenye vipindi vilivyopita majini hawa wana majina mengine ya kibinadamu na wana majina yao wao kama wao. Leo tutaeleza majina ya majini ili ufahamu kwamba wewe ukiwa unasibiwa basi ujijue kwamba ujifahamu unasibiwa na jini wa sampuli gani na tiba yake ufanye kwa njia zipi ili iwe uwepesi. Utakapomtambua jini anayekusumbua basi kuziendea tiba inakuwa ni nyepesi. Na tutaeleza majina yao, tutaeleza na kazi zao, tutaeleza na tiba zao, wanatibika vipi hawa majini. Bila kusahau tupo katika sehemu ya nne, mwendelezo wetu wa vitimbi vya majini. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ama liyaumu, ama siku ya leo tunaeleza majina ya majini. Kuna jini anaitwa Subiani. Huyu jini Subiani tutakuja kueleza na kazi zake. Kuna jini anaitwa Makata. Kuna jini anaitwa Makata. Kuna jini anaitwa Shamharus. Shamharush, kuna jini anaitwa hivyo. Kuna jini majina ya majini, kuna Zingifuri.
Kuna jini anaitwa Jabar, kuna jini anaitwa Bedui, kuna jini anaitwa jini Simba, kuna jini anaitwa jini Kausha. Allahu akbar. Hawa majina yana maana yake, tutakuja kueleza kazi zao na haya majina yao yana kazi gani kwao. Kuna jini anaitwa jini Kinyonga, naye huyu ana kazi yake. Kuna jini anaitwa Hariani, hilo ni jina la jini, anaitwa Hariani. Kuna jini, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, anaitwa Sultani. Kuna jini anaitwa Kashkash. Allahu akbar. Allah atustiri na hawa viumbe, yana maana yao na yana sababu zao hayo majina ya majini. Kuna jini anaitwa Kibibi, kuna jini anaitwa Maimun Tayara, yani kuna jini anaitwa Maimun Tayara. Kuna jini anaitwa jini Kamil, kuna jini anaitwa Cheketu, kuna jini anaitwa Maimuna, kuna jini anaitwa Maimuna na kuna jini anaitwa jini nyoka au kwa jina lingine anaitwa jinu Thuban. Haya ni majina ya majini. Haya ni majina ya majini. Ama liyaumu, ama siku ya leo tutamueleza huyu jini Thuban. Leo tutamchambua jini Thuban kama muda utatosha. Baadaye tutakuja kuendeleza nao, tutakuja mmoja baada ya mwingine, lakini leo tumeamua tuanze na jini Thuban. Jini huyu ni jini nyoka. Watukufu wa Islamu na wapenzi wafuatiliaji na hata msiokuwa Waislamu mnaofuatilia vipindi vyetu hivi, kwamba jini Thuban kazi yake ni nini? Kazi yake kubwa jini Thuban, kwanza ni jini ambaye yeye anakuja kwa staili ya nyoka. Ndo mara nyingi utajikuta usingizini utaota kwamba unapambana, unaua nyoka, au unaota nyoka amekuja kukuzingilizia, au unaota nyoka amekugonga, au unaota nyoka wengi sehemu ambayo unaweza hapa kukanyaga mguu unashindwa, au unaota kwamba umepiga nyoka huyu, unakwenda kwa nyoka huyu, umepiga nyoka huyu, unakwenda kwa nyoka huyu, lakini wale nyoka kadiri unavyopiga unakuta wengine wanajitokeza. Basi fahamu ya wazi, ewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, wewe una jini Thuban, una jini nyoka. Na huyu ni jini mbaya sana, jini nyoka. Jini huyu alivyo jini nyoka, kazi yake kubwa yeye mara nyingi ana uwezo wa kukuathiri wewe, lakini jini huyu alivyokuwa ni mbaya na alivyokuwa ni fedhuli na alivyokuwa ni jini mkorofi, yeye mara nyingi sana huwa hakai katika kiwiliwili chako. Yeye hakai kwenye kiwiliwili chako. Yeye anakuja kwa ajili ya madhara tu, anakudhuru kisha anaondoka. Na ni jini moja mkorofi sana kuondoka katika kiwiliwili cha mwanadamu. Jini huyu utakuta sometime wewe unalala usingizini au umekaa ndani mwako, haupo usingizini, umelala au haukulala, upo macho, ukahisi pembezoni mwako kama vile una mwenzi wako, yaani kama una mtu uko naye umelala naye pamoja. Huyu ndio tabia yake jini huyu. Na mara nyingi jini huyu huwa anakuja kwa nyakati za usiku. Nyakati za usiku ndio nyakati zake ambazo yeye anakuja kukuingia wewe. Na jini huyu namna anavyoingia katika mwili wako, huhisi wewe mara nyingi kama umepigwa na sindano za mguu. Yani siku inatokea ghafla umesikia kama sindano imekuchoma katika mguu wako. Ile sindano inapelekea wewe yani kusikia maumivu makali katika mguu. Aidha ukaota usingizini umechomwa na sindano. Basi utakavyokuwepo umechomwa na sindano hile, basi fahamu ya wazi kwamba wewe itakuwa tayari ushapatwa na jinu athuban. Kwa ajili hiyo wewe fahamu ya wazi jini huyu atakuwepo ameshakuingia na utakuwepo tayari anaanza kukuletea mashakili. Moja katika uingiaji wake huhisi kama vile umechomwa na sindano. Ukikuta hali yoyote imekupata ya kuchomwa na sindano, basi fahamu ya wazi Kuwa tayari umeshapatwa na jini thubani, basi fanya utaratibu wa kumshughulikia. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tutakuja kueleza ana madhara gani huyu jini thubani, na akisha kupata, je, kuna hali gani zinakutokea baina ya wewe na watu? Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Tumerudi tena wapenzi watukufu katika vipindi vyetu na mwendelezo wetu. Tuliishia sehemu ya 4 na leo tumeingia sehemu ya 5. Tulikuwa tumemweleza kwa muktasari kidogo jinu athubani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Nikitokea hapa Ummu Shifa, nikutakie utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.